Ni kweli kwa wakati huu unaweza ukasema shemeji sio kosa, lakini sipendi mambo yajirudie. Sitaki, ndio maana najaribu kutengeneza mambo kabla hayajaharibika.
Sasa shemeji, mimi kuna jambo limenileta.
Kwa hiyo nimeshakubaliana na kila kitu na najionea sawa tu. Kwa hizo pole kunitia moyo hata havisaidii chochote. Sina tumaini lolote sasa hivi, kwa hiyo acha kutokunionea huruma.
Monalisa, mimi nakuelewa vizuri sana. Yaani nakuelewa mno. Yaani toka nifika humu ndani mimi najua kila kitu kukuhusu wewe. Hata ukinidanganya vipi. Na ndio maana hata ile siku nilikuuliza na haukunijibu.
Oh, ibie. Hatujamalizana mimi na wewe. Mama amekubali kwamba tutaenda wote kwenye dina, lakini mimi sijakubali 100%, japokuwa utaenda. Lakini nina masharti yangu hayo matatu, itabidi uyafuate na uyatii. Si unanijuaga sinaga aibu eh? Naweza nikakudhalilisha hata mbele za watu.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Hutaki kufanya movement yoyote. Sharti langu la pili, hautakiwi kumwangalia mwanaume wangu wala kuchangia mada yoyote ile itakayozungumzwa. Sharti yangu ya tatu, hakuna kujipitisha pitisha kwenda kule kurudi. Yaani si unanijua vizuri eh? Najua unanijua kwa nisijieleze sana. Hayo ndio masharti yangu. Ukiyatii hayo basi utakuwepo mpaka muda wa kuondoka. Lakini usipoyatii naweza nikakupandisha kabodaboda kakakurudisha hapa nyumbani.
Umenikumbusha mbali sana sweet. Kweli binafsi wewe ni asili yako. Nimekumbuka kipindi ambacho tuko shule. Ulikuwa hutaki kabisa kununuliwa kitu chochote ambacho kinafanana na mimi. Kuna kipindi marehemu mamangu alitununulia uniform zinazofanana, mabegi yanayofanana, viatu vinavyofanana. Uligoma kabisa kwenda shule wiki nzima ili ununuliwe uniform zako peke yako, viatu vyako peke yako, begi lako peke yako, ambavyo havifanani kabisa na mimi. Unapenda sana kujiona special.
Mm.
Ni sawa, mimi nakuelewa, nakuelewa vizuri sana mdogo wangu. Kwa hiyo nitafanya utakavyo, Malkia.
Sema uzuri wake binti, nakupenda kwa sababu una kumbukumbu nzuri sana. Kumbukumbu zako nazipenda. Okay. Kwa kuwa umenielewa, tutaenda sawa. Sawa msichana eh? Kwa hiyo fanya kama ninavyosema.
Usijali, neno lako kwangu ni sheria.
Basi, kuna nini tena?
When I'm looking to your eyes,
Nisikilize Juli. Mimi nafanya hivi kwa lengo la kutengeneza. Kwa hiyo nina imani kwenda kukaa pamoja na ile familia, kuna jambo ambalo tutalitengeneza kwenye ile familia. Unajua Juli, mimi nimetangulia kuona jua kabla yako. Wewe ni mwanangu mimi na kujua. Hii ndoa najua umeikubali tu kwa sababu, lakini sidhani kama ipo kwenye kichwa chako.
Baba, unamaanisha nini kusema hivyo?
Nisikize Juli, wewe ulikolalia ndiko nilikoamkia, kwa sababu nakuona mienendo yako, najua kuna kitu unakitengeneza. Yaani lengo lako tu kumpa amani Sweet, lakini sidhani kama Sweet unampenda. Wewe una chaguo lako. Hata kwenye huu mkusanyiko Juli, lengo ni kutengeneza amani. Sitaki ukaoneshe dosari yoyote. Maadamu umeshatamka kwa kinywa chako utamuoa Sweet, naomba twende na Sweet. Na mimi baba yako niko upande wako. Mimi niko tayari kukusaidia kwa kila jambo, na usije ukaniangusha Juli. Ama mengine hebu tuyache kwanza, hii ndoa ipite.
Baba, mimi sikutamani kabisa hili swala wewe uliingilie mzee wangu. Unajua wewe na familia ya kina Sweet mmekuwa family friend kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilitamani uniachie nilimalize mwenyewe mzee wangu.
Sawa, maamuzi ni ya kwako, lakini kaa uyatafakari sana. Lazima Juli mwanangu muoe Sweet.
Hakuna shida baba. Mimi nimekuelewa.
Sawa, basi mjiandae.
Look at me, baby girl.
Unaonekana vizuri sana. Yaani unaonekana mrembo. Yaani hapo sasa sijajua huyo bwana wako yule akikuona.
Ina najua nataka nimpagawishe Jori. Kila atakaponiona, yani anione kama mpya, anione kama queen, anione kama malaika, yani ndo nashuka kutoka mbinguni. Najua ni hivi ni vitu vyake, anavipenda sana vitu kama hivi. Unajua anapenda mademu fulani hivi, msichana fulani anajua kupangilia nguo, alafu mzuri kama mimi. Sasa unadhani anaweza kachomokaje hapa?
Ah bwana, mimi nakupenda sana na natamani hiyo furaha yako unaona sasa hivi izidi kadri siku zinavyozidi kwenda, iongezeke tu, yani uzidi kufurahi tu. Yaani napenda kukuona ukiwa na furaha. Ila nimependa sana hiyo furaha. Ila wewe sweet wewe, yaani mambo yako ya moto, yaani hujakaa kwa kutulia eh.
Sasa mimi kwa nini poe? Mimi ni uji?
Ah bwana, tuachane na hayo. Mimi nilikuwa naomba niende nyumbani mara moja kwa sababu kuna dili moja na kufuatilia. Then nitarudi. Ni vyema ukaniruhusu niondoke alafu nitarudi.
Plina, kwa nini unataka uondoke? Nimekukosea nini labda? Tafadhali, kama nimekukosea basi niambie. Unajua kuna muda mimi nakuwaga na hasira, yani sijui nakuwa na shida gani, lakini mimi ni rafiki yako, naomba basi uone unisamehe tu. Niambie kama nimekukosea rafiki yangu, nikuombe radhi.
Ah, kumwenzia, kwani mimi nimesema kitu kwamba umenikosea? Hapana, mimi nimekuomba kwa sababu nilikuwa na shida moja ya muhimu nyumbani.
Lakini humu uko sawa tu. Yaani wewe ninavyokupenda kweli ulikwaza alafu nasikwambii. Yaani kwanza nakufinya vipi?
Mimi sijakukosea, si ndio?
Ehe.
Sasa mimi kama sijakukwaza na kuomba tu, si unajua mimi sherehe yangu imekaribia eh? Harusi yangu sio muda mrefu naenda kufunga. Kwa hiyo mimi sitaki niwe mpweke, yani nataka niwe na wewe mpaka siku ya mwisho. Alafu mimi nataka ukae pembeni yangu. Eh, alafu unajua yule kidudu mtu yuko hapa nyumbani, alafu nataka uniache, nataka niwe mpweke kweli?
Aya bana, ni vile tu nakupenda sana sweet. Na siwezi kukuacha uwe mpweke. Napenda kukuona ukiwa na furaha. So kama unaomba niendelee kuwepo sawa, hamna shida. Siondoki.
Nakupenda sana rafiki yangu. Nakupenda pia.
Nakupenda pia. Ah, alafu nadhani leo kuna kitu umekisahau.
Kitu gani?
Au niite kukukumbusha ni?
Niambie basi. Kilisha. Aya.
Aya, ngoja kupiga picha moja kali. Picha moja kali hiyo. Aya. Kapozi nzuri sasa.
Take a pause.
Hata hii sasa.
Pozi lingine? Au niminue kishingo kidogo.
Aya,
Sio wacheka ndo nini?
aya basi sawa basi mimo.
Hivi hawa watu wananichukuliaje kwani? Yaani wananiona mimi kama puto lao, wanaweza kunipuliza vyovyote wanavyotaka. Haya, kulikuwa kuna umuhimu gani wa mimi kwenda kwenye hiyo safari yao, sijui dina, sijui nini? Kuna ulazima gani wa mimi kwenda? Ningebaki zangu nyumbani hapa, ningetulia, ningeangalia nyumba safi kabisa. Kwenda kurushana roho tu huko. Haya, mimi niende kumwangaliaje huyu Juli sasa? Kwani kulikuwa kuna umuhimu gani wa mimi kwenda nao kwenye hiyo sijui dina, sijui safari yao, mimi inanihusu nini? Wenyewe watakuwa wamekaa wenyewe wanachekeana chekeana eti wanalishana lishana, wanaenjoy eti mimi naangalia. Mambo mengine haya jamani, kutafutia na lawama tu. Au nikatae. Lakini sasa nikikataa mama atanipiga, ataninyima chakula, ataniona mjeuri. Mimi nifanyaje jamani? Mimi naenda kama nani? Naenda kama nani? Naenda kufanyaje? Kuwapiga picha au kuwarekodi? Bani, watajua wenyewe. Ngoja tuone itakavyokuwa, ndo hivyo hivyo.
Sasa baada ya kula chakula na kushiba, ni zamu ya kunywa sasa. Naomba mnywe mjisikie mko huru. Shemeji, jisikieni mko huru kabisa.
Ah, shemeji, asante sana. Mazingira hapa ni mazuri, pako sehemu tulivu. Alafu pia nimependa huduma yao. Wako sharp sana na chakula chao pia kitamu.
Si mnaona hata wanavooka kuku zao.
Ni kweli.
Testi yake ni nzuri kabisa. Na mimi mara nyingi nikiwa na familia napenda kukaa hapa. Huko kwenye makelele tunawachia wenyewe. Piga piga kelele tunakaa nyuma huko.
Ni kweli.
Umeona eh? Si mmefurahi jamani?
Ah, nimefurahi kwa kweli.
Pazuri eh?
Sana. Sana shemeji.
Tuendelee kunywa. Eh? Tufurahi jamani, kunywa.
Sawa.
Nafikiri hata huko mmewaona kwa namna walivyowaoka ni wazuri sana. Watafuna kidogo na tatesi. Kwa hiyo napenda sana kukaa.
Asante sana baba.
Kwa hiyo kwa kweli mimi nina furaha sana. Na furaha yangu ni kuona familia kama hivi tumejumuika wote kwa pamoja hivi. Kwa kweli inaleta furaha. Bwana. Sasa tumeshatengeneza umoja wa familia.
Kweli shemeji.
Na hili ni jambo jema, ni jambo jema kukaa pamoja. Bwana.
Sawa sawa.
Jose. Kunywa. Kunywa Jose.
Sasa anakunywa maji tu.
Anakunywa maji?
Hawezi kunywa pombe, kunywa maji.
Kunywa, kunywa, kunywa kijana.
Unajua nini shemeji? Leo tumekaa hapa familia imekamilika. Na ukiangalia tuna jambo letu. Yaani siku ya ndoa ndo tutafurahi zaidi ya hivi. Yaani hiyo siku sijui shemeji, sijui nitachezaje, sijui nitafanyaje, ni sijui. Naisubiri kwa hamu hiyo siku.
Baba.
Karibu sana.
Asante baba, nashukuru sana. Sijategemea kitu kikubwa kama hiki babangu.
Kwa kweli shemeji.
Na imani na ile tu. Kwa kila jambo litafanya kwa zuri kabisa.
Kabisa.
Unajua vijana wangu wako wamejaa tele hapa.
Yaani likiisha la Juli basi ni Jose kamili huyo.
Huyu. Huyu bado.
Umeona Plina? Nilikwambia yule mwanamke asije. Ona ameanza kuniharibia shughuli jamani. Sasa ndo kitu gani muda wote macho yake kwa Juli? Muda wote. Ameshindwa hata kuangalia wewe, aniangalie mimi, amwangalie mtu yoyote, macho yote anamwangalia Juli.
Lakini Switi apotezee kwanza, twende kuzungumzia nyumbani tukirudi.
Niapoteze vipi Plina? Mimi siwezi kuangalia ujinga unatokea mbele yangu. Yule ni mwanaume wangu. Yaani hivi anakosa haya yule binti eh? Hana haya yule.
Ndio maana nakwambiaje tulie, sasa utafanya nini sasa hivi? Watu sasa wako pale.
Hey.
Hawezi kungomeza, hawezi kufanya chochote pale. Tulia kwanza, turudi nyumbani, tutazungumza haya yote.
Kilichomleta pale sio kumwangalia Juli, ni sherehe jamani. Kwani shida iko wapi? Mbona ananikosesha amani mimi?
Sasa utafanya nini sasa?
Sasa nisikilize. Nataka unisaidie kitu kimoja Plina. Wewe upo karibu pale na meza yake? Ehe. Nataka tuchukue ile juisi yake ile, tuchanganye kile kilevi. Nataka alewe nimdhalilishe. Yesu anikuta taila, mimi taila zaidi yake sasa.
Wewe sasa ndo akaribu zaidi.
Nisikilize, Plina, unanisikiliza si mimi? Mimi si ndo rafiki yako. Plina, naomba usiongee chochote na usinikatalie kwenye hili. Yaani ukinikatalia tu mimi nitakuona wewe ni rafiki mnafiki. Haki ya Mungu walai.
Sawa, sawa.
Unanisaidia si ndio? Basi twende.
Mzee hiyo Bugando.
Jambo la
Hapa ni kusherekea tu.
Hey, tuendelee kunywa.
Mama, naenda uani.
Kunywa ni? Kunywa nini jamani? Kuwa ni kulu.
Yako vizuri sana. Wameoka vizuri mno.
Kunywa ni kunywa ni kunywa jamani. Zipo nyingi sana. Mpaka ziishe.
Sasa. Kwa kabisa hiyo.
Bwana hii ngenda kurumia huko. Wewe mnywaji unajua stage zote.
Nijilele mwenyewe.
Wako wengi hao. Itabidi wawe na dunia yao hao. Jamani, mazito.
Mbona mmenyamaza? Ni peoples mmependeza. Kwa hiyo ndio mmekuwa wala wala Juli na Sweet. Hawa watu mnajua nini? Mkinisikiliza. Huu mama kidogo yuko over, say over. Alazimisha we mzee umuoe mtoto wake, lakini hatima haitaki hawa wawili wawe pamoja. Niamini mimi, sawa? Lakini kwa sababu mambo yanafusiwa, mimi na enjoy. Mimi nampenda sana mdogo, nampenda sana. Yeye hanipendi, yeye hanipendi. Hajaanza kunichukia leo, ananichukia mimi kabla mama marehemu mamangu hajafa. Ananichukia huyu na mama yake wanyanyasa. Mimi sijali, mbona hapa wametoka wenyewe wamependeza, mimi nimevaa matambara yao. Sikili, hamna shida, hamna shida. Mimi na enjoy kikubwa, wenyewe wafanya wanachotaka. Ila nyie hamnielewi, natakiwa niwanenee kwa lugha, sema kwa lugha. Wait, nisikilize, wampoteza mwanao. Subirini, hakuna kitu kinaharibika. I'm here.
Wewe una shida gani wewe?
Unanipiga? Nipige. Piga. Piga mama. Hujaanza kunipiga leo. Unanipiga kila siku. Mimi sishangai. Pige. Unanipiga, unaninyima chakula, unaninyanyasa. Unaninyanyasa.
Ma.
Unaninyanyasa. Usinitishe wewe mzee, usinitishe.
Msamehe, msamehe, msamehe.
Juli, ungetulia.
Monalisa, tulia.
Ungetulia, usinitishe.
Juli, anachokifanya hapa mwanangu unakiona?
Mama msamehe. Msamehe mama, atakuwa amelewa huyo.
Amelewa kati amekunywa soda.
Si Monalisa, tulia basi.
Sijalewa, nimekuamlia wewe mtu mzima.
Tulia, tulia.
Mtu mzima.
Tulia. Monalisa.
Ungeniachia, ungeniachia.
Monalisa. Monalisa.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheli, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwani?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Kuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu. Kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto.